Ya wajasiriamali wa usindikaji wa samaki katika kijiji cha Kabwe kilichopo wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa wameiomba serikali na taasisi binafsi kuwajengea uwezo wa kupata mkopo katika taasisi za fedha ili kuendeleza juhudi za kukuza uchumi kupitia sekta hiyo. Akizungumzia suala hilo, mmoja wa wajasiriamali hao Mohamed Nasoro Shibibi ameiambia TBC kuwa baadhi ya wataalamu waliopewa dhamana na serikali ya kuandaa mazingira mazuri ya kuwezesha wananchi hao wameshindwa kubuni mbinu sahihi za kuendeleza wajasiriamali hao kupitia sekta ya uvuvi mkoani humo. Taarifa kamili na mwandishi wetu Nswima Ernest kutoka Rukwa.
Bwana Shibibi amesema vijiji vingi vilivyoko mwambao wa Ziwa Tanganyika vina uwezo wa kumudu shughuli za uvuvi wenye tija endapo tu wataalamu wa idara ya uvuvi na ushirika watatekeleza wajibu wao wa kutoa elimu sahihi kwa vikundi vya wajasiriamali ili kutoa fursa kwa vijana na hata pia watu wengine kujiajiri katika sekta isiyokuwa rasmi.
Huku tulipo sisi ni kijijini, tumejitahidi sana kuwaomba watu wa benki waje waangalie hii miradi yetu midogo midogo watuwezeshe, lakini naona bado wanasita, wanasema tuko mbali na benki. Tunaomba serikali iangalie kupitia TV hii, waje watuangalie na sisi huku ziwani, tupo mbali na wao, kule ni mjini, tupo mbali, waje waangalie tunafanya nini. Inawezekana na sisi tunaweza hata kukopa benki na tukalipa bila tatizo hata moja. Kwa kweli tunajitahidi kwa sababu tuna lingnet mbili. Lingnet moja ina uwezo wa inachukua wavuvi 17 mpaka 18. Hao ni wavuvi tu wanakwenda kuvua. Kisha wanapokuja wapo wakina mama zaidi ya 50 wanaingia kusomba zile samaki na kuzitoa nje. Wanapata na wao ajira yao pale, na kuna kina mama wengine hao wao wanaosomba tunawalipa kidogo kwa mabafu wanavyosomba, na wengine wananunua.
TBC ikiwa kijijini Kabwe ilipata fursa ya kukitembelea kiwanda kimoja cha usindikaji wa samaki unaofanywa na baadhi ya wakazi wa kijiji hicho ambao wamezitaja changamoto mbalimbali zinazowakabili na kuiomba serikali kuona uwezekano wa kuwajengea uwezo wa kukabiliana na umaskini kwa kupitia mazao yanayopatikana ndani ya Ziwa Tanganyika.
Wito wangu kwa serikali, ningeomba wawezeshe wawekezaji wadogo ili waweze kutoa ajira kwa vijana mbalimbali. Napenda serikali iwasaidie wawekezaji.
Na naomba yani serikali iweze kutusaidia wawekezaji kama hawa wadogo wadogo waweze kupata mikopo ili tuweze watoto wa kike kujipa ajira kwa kusomba samaki, kusafisha samaki na kushindika, kuliko kukaa tunategemea tu mara sijui jirani aje jioni, sijui tufanyeje.
Mimi kwa ujumla nilikuwa naiomba tu serikali ingejaribu kuangalia hawa wajasiriamali wadogo wadogo wanaojitafutia katika kutokana na nguvu zao, hawana mitaji, ili kuweza kuwaboreshea, kuwapa mitaji ya kuweza kutosheleza ili wao waweze kupata nguvu. Maana jinsi ya kupata nguvu wao ndio jinsi ya kuweza kutusaidia sisi. Bila wao kupata nguvu, serikali haina uwezo wa kuweza kuajiri Watanzania wote wasiokuwa na uwezo kwamba iwape ajira. Ajira zitakuja kutokana na jinsi Watanzania au wa serikali itakavyowapa nguvu hawa wajasiriamali wadogo wadogo na wafanyabiashara, wavuvi, kuwaboreshea vifaa vyao vya uvuvi, kutengeneza vifaa vyao vya hasa mashine, mitumbu na nyavu kubwa za kutosha.
Ombi langu kubwa kwa serikali iweze kuwawezesha hao wafanyakazi wanani wa hao wahusika wa swala la samaki ili waweze kuwa na mitaji mikubwa ambayo baadaye itasaidia kuwaajiri vijana ambao wanamaliza mashule ili waweze kuajiliwa na kuweza kupata kazi ili waweze kukidhi mahitaji yao.
Mimi ni Nswima Ernest wa TBC.